Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Sara Mrs Harmonize. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo Sara ameanza kuviposti kupitia Insta story yake. Amekuwa akituacha midomo wazi baadhi ya mashabiki ambao tumekuwa tukimfuatilia kupitia Instagram na Insta story yake. Sasa kiukweli ni kama kuna jini mkatakamba hivi, inasemekana amepita katika penzi la Sara pamoja na Harmonize na ameleta sintofahamu kati ya wanandoa hao wawili ambao ni miongoni mwa kapo ambazo zimekuwa hazina drama sana, wanapendana, wanajaliana, wanathaminiana. Sasa linapokuja kutokea jambo kama hili inakuwa inatuacha midomo wazi wengine ambao tumekuwa tukiwafuatilia na tumekuwa so inspired na ndoa yao, namna ambavyo imekuwa haina drama sana. Kama umefuatilia, Harmonize na Sara ni miongoni mwa kapo ambazo hazina drama. Yani kiukweli ukizungumzia wale watu ambao wameoana afu hawana drama, huwezi kushindwa kuwawekapo pia, kwa sababu toka wameoana je kusikia wameenda katika vyombo vya habari wakaanza kuzungumzia na maneno mabaya, au hata tukaona Sara anamzungumzia Harmonize maneno mabaya au Harmonize anamzungumzia Sara maneno mabaya. Zaidi tu tuliona kauli ya Harmonize, alisema anahitaji kumweka mwanamke wake mbali na mitandao, hataki mwanamke wake azoeane na watu wa kwenye mitandao sana, yani kwamba limetokea hili yupo kwenye mitandao hivi na hivi hivyo, au labda ile kila kona anapokuwa anaenda aonekane yuko na mwanamke wake. Hicho tu ndicho ambacho Harmonize alikizungumzia katika mitandao. Sasa Sara, viashiria ambavyo ameanza kuvionyesha kupitia Insta story yake na Instagram page yake, kuna siku ya juzi, kwa ni siku ya Jumatatu, aliposti kitu fulani ambacho ukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili inaonekana kuna mtu amemkwaza. Aliandika shit, alafu kama kaka kile kiemoji cha kopa jeusi kwamba shit, yani unajua kopa jeusi halimaanishi maana nzuri, kopa jekundu ni love, si ndio? Kopa jeusi afu shit, yani kama vile katika mahusiano kuna mtu kamvuruga, it means kwamba yani kuna neno fulani la Kiswahili lina sound na kwa sio zuri kulitamka. Kwa hiyo watu wakasema kwamba amekuwaje Sara, mbona anaandika hivi? Basi watu wakaenda pale wakaanza kumuuliza, hata kule DM nasikia comment zile, Sara ni nini nini, kwa sababu ameandika Insta story ilikuwa ni ngumu kwenda kumuuliza katika comment, ila walienda comment katika posti ambazo imepita, ambayo ilikuwa ni posti yake ya mwisho pale katika Instagram page yake, kumuuliza nini tena Mama Konde, unajua wewe ni mfano wa kuigwa, sio kama kapo zingine asubuhi na jioni tunasikia hili tunasikia hili, wewe ni mfano wa kuigwa, mbona sasa tunaona unaanza kufanya vitu kaa hizi? Lakini Sara hakuweza kujibu. Hakuishia pale, siku ya jana akaja kuposti katika Insta story yake kopa jekundu, alafu kama limechanika hivi, tunasemaga kama vile ni alama ya moyo uliopasuka, yani kama vile moyo wake umepasuliwa. Watu wakasema he, kumekucha, huyu Sara tena ameshatibuliwa, kumekucha kumekucha, nani kamtibua, nani kamtibua? Kwa kila mmoja akawa anajiuliza jamani, imekuaje? Bado watu wakaendelea kwenda kwenye ile posti yake ya mwisho kumuuliza Sara, jana uliposti shit na kopa jeusi, leo umeposti moyo wako umepasuka, ni nani ambaye anaupasua? Kuna mtu anakuchezea, labda ameanza kumnyemelea mume wako, kwa sababu Sara na Harmonize ni mke na mume kabisa, si tu wapenzi. Sara hakuweza kujibu. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao, lakini viashiria vile vimekuwa sio vizuri kwa upande wa mashabiki na kusema kwamba itakuwa moja kwa moja kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya penzi la Sara pamoja na Harmonize, kuna kitu ambacho kimewavuruga. Na kama ambavyo unafahamu, wawili hawa before kuingia katika ndoa walikuwa ni wachumba ambao walikaa takriban kama ni mwaka na sehemu baada ya kuvishana pete, lakini huko nyuma walianza kama wapenzi tu kawaida, na that time Sara anaingia katika mahusiano na Harmonize. Harmonize alikuwa ametoka kuachana na Wolper Stylish kipindi hicho, Wolper anakuambia na Harmonize, Wolper Wolper kweli, wakaja wakaachana. Na nakumbuka Wolper alilia na Babu Tale akasema ndio mtu ambaye alifanya penzi lake na Harmonize likaweza kufa, lakini mwisho siku Harmonize akatulia na Sara. Toka Harmonize ameingia katika muziki tumemjua ile mwaka 2015 mpaka hapa tulipofika. Harmonize amekuwa ni mwanaume ambaye huwezi kuona na mwanamke huyu na mwanamke huyu na mwanamke huyu. Ni kweli wanawake wanakuwa wanasema wapo, lakini kuonekana permanent ile hadi anakuwa anamposti anakuwa anafahamika public ni wachache sana. Tulimjua Wolper, tumekuja kumjua Sara. Binafsi yangu sijawahi kuona mwingine ambaye amekuwa naye public na kutangaza kwamba ni mwanamke ambaye yuko naye katika mahusiano. Sema huko chini tunakuwa tunaambiwa naye pia ni mbaya, ni mtu wa chini chini kama vile alivyo Alikiba. Huwezi kuona permanent anamuonyesha mtu, lakini huko chini chini mnasikia wengi sijui fulani sijui fulani, vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo watu wakasema kwamba yaweza kuwa kuna mtu ambaye Sara amemkuta na mume wake, aidha amemsikia, lakini kama kumkuta, Harmonize alikuwa Bujumbura kule Burundi, ndo amerejea Dar es Salaam. Sasa Sara hakwenda kule, amejuaje? Au alivyopiga simu labda mume wake kwa kule kuna kitu kilitokea, labda alipokea simu mwanamke au ilikuwaje? Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza, lakini wanakosa majibu nini ambacho kinaendelea kati ya Sara na Harmonize. Na kiukweli kuna baadhi ya watu kama imewaumiza na kusema kwamba Harmonize kama atakuwa anamfanyia Sara vitendo ambavyo sio vizuri itakuwa sio poa, kwa sababu Sara ni mwanamke ambaye ametulia. Lakini watu wengine wanaenda mbele wanarudi nyuma na kusema kwamba nyie mnasema Sara ametulia, mnakumbuka issue ya Mwarabu Fighter? Haya, wote hawa wanajuana. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijaribu kutoa mawazo yake kwa nafasi yake, kuona kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi, lakini kwa mujibu wa Sara hajaweza kutuweka wazi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ingawa siku ya juzi, ile siku ya wanawake duniani, Harmonize alimposti Sara na kutuambia ni muda wa yeye kuweza kuwa baba kwa Sara. Kwa hiyo muda wowote tutarajie Harmonize atakuwa baba, Sara ataweza kujifungua. Harmonize alituandikia vile. Alimposti Sara ile siku ya wanawake duniani, alafu akaandika kwamba Queen, it is time to be dad. Sara akaandika kwamba soon, alafu akapepele kama kile kiemoji cha mwanaume, alafu akaweka kile kiemoji cha asilimia. Kwa hiyo kwamba malikia wangu, ni muda sasa wa mimi kuwa baba. Umeona? Kwa hiyo Harmonize aliposti vile ile siku ya wanawake duniani, ilikuwa ni namna ambavyo nahisi naye alikuwa akiweza kumuwish mwanamke wake kwa namna ile na kusema kwamba ni muda wa kuwa baba. Na ni kweli Harmonize hana mtoto ambaye tunamfahamu permanent katika, yani ile amemposti public, ingawa kuna dada mmoja ilisemekanaga siku za nyuma huko, nakumbuka hata Mange Kimambi alimpostigi akasema ni mwanamke ambaye amezaa na Harmonize, lakini ameambiwa asijitokeze katika mitandao, atakuwa anamhudumia kwa kila kitu, ila tu asiseme kama amezaa na Harmonize. Kwa hiyo kwamba Sara angeweza kuharibu hali ya hewa, ingechafuka kabisa. Kwa hiyo lakini kwa mwanamke ambaye tunamfahamu ni Sara au Wolper ambaye alikuwa naye, hawajawahi kupata mtoto na tayari yupo katika ndoa. Si mbaya endapo akipata mtoto atakuwa ni mtoto ndani ya ndoa, ni jambo zuri. Kwa ndio maana akaposti akasema kwamba Queen, it's time to be a dad. Kwa hiyo muda wote anaweza akawa baba na ni muda sahihi wa yeye kuwa baba. Hiyo ndio ilikuwa posti ya Harmonize katika siku ya wanawake duniani alipomposti Sara. Sasa Sara yeye baadaye labda amtakie heri baby daddy wake, yeye ameanza kuanza kuweka tena hayo mambo ya shit sijui nini na nini, makopa kopa yaliyovunjika yaliyokatika, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba amepatwa na nini, mbona mambo yanakuwa hivi, ni kitu gani kifanyike ili kumweka sawa Sara? Mimi sijui kwani mnataka kitu gani kifanyike? Lakini kuna baadhi ya watu wao wamekuwa wakisema kwamba hii itakuwa ni kiki, si kwamba Sara na Harmonize kuna kitu kimetokea, ila hii itakuwa ni kiki. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, Konde achia album tu, haya mambo ya kiki hayatokuwa mazuri. Mtu mwingine akasema kwamba wanatafuta attention ya albamu yao ya tarehe 14. Mwingine akasema kwamba si kweli, ni kopa tu hilo la kuvunjika, lakini sidhani kama anamaanisha moyo wake umevunjika. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba kina Burna Boy wana hits bila skendo bongo sasa, yani ni ushuzi mtupu, toa ngoma kali ili itushawishi tukaisikilize, lakini sio kutuforce kama hivi, akimaanisha kwamba labda hiyo album launch ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 14 siku ya kesho kutwa, labda namna ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo ni kama vile watu kuweza kumfuatilia ili kuweza kuelekea katika uzinduzi wa album ya mume wake. Mtu mwingine akasema kwamba kiki hiyo jamani, jamaa yake si anakaribia kutoa album. Mwingine akasema kwamba Fred Vunjabei ameshafanya yake, sijui kwa nini Fred Vunjabei ameingia hapa. Mwingine alisema kwamba haitushtui, tunajua ni kiki. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba Sara, spendi uachane na kaka yetu wa Kimakonde, tunakupenda sana Umakonde wote. Huyu alikuwa ni wifi anatetea ugali wa kaka anatetea penzi la kaka. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba pole Konde, umechelewa kutengeneza kiki, pambana na albamu yako tu. Kwa hiyo watu wengi sana wao walikuwa wakisema kwamba Sara atakuwa anatumika kama vile kutrendisha kiki ya mume wake ili albamu yake ambayo atailaunch tarehe 14 mwezi huu wa 3 mwaka 2020 pale Mlimani City, na anasema itakuwa ni uzinduzi wa albamu ambao haujawahi kutokea kwa Tanzania. Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanasema hivyo. Albamu yake inaitwa Afro East ambayo atailaunch pale tarehe 14 majira ya kuanzia saa 1 jioni katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na nimeona watu mbalimbali ambao wameorodhesha wataweza kuhudhuria katika ule uzinduzi wa albamu yake. Nimeona mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo anasema, Mheshimiwa DC Kisarawe Jokate Mwegelo, katika tukio hili kubwa muhimu kwangu, ama kwa hakika tutakuwa wenye bahati kuungana naye tarehe 14. Lakini pia alimposti mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema, pia akaandika kwamba ni mwezi wa kina mama, hasa wale majasiri, nami katika tukio hili tutawapa vipaumbele kiongozi wetu mama yetu Sofia Mjema katika usiku huu wa heshima yake hapa Mlimani City. Akasema kwamba uwepo wako ni faraja ya mamilioni watakaohudhuria tukio hili muhimu. Lakini pia alimposti, huyu ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye, akamposti akasema kwamba palipo viongozi wa serikali na siasa, basi wananchi ni wengi zaidi, maana mawazo na matumaini ya wananchi wengi zaidi yanakuwa hapo karibu sana. Kiongozi wangu kayangu Mheshimiwa Nape Nnauye katika usiku huu wenye thamani yake tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 Afro East 2020, akawa ameposti vile. Kwa ameanza kuposti ile listi ya baadhi ya viongozi ambao wataweza kuhudhuria tukio lake muhimu pale Mlimani City siku ya tarehe 14 mwezi huu wa tatu mwaka 2020 akiwa na launch album yake Afro East. Sara yeye ameweza kuposti hivyo kwamba kama penzi limeingia jini mkatakamba hivi. Hatujui nini kinaendelea, lakini kwa upande wako unaweza ukatoa mawazo yako na ushauri wowote ule kwa Sara. Kama ni kiki anaitengeneza ili kuweza kutrendisha uzinduzi wa album ya mume wake, wewe una lipi la kumshauri? Na kama ni kweli basi penzi limeanza kuingia jini mkatakamba, mpe ushauri wowote ule ambao anaweza kaupokea kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, bye bye.
And I bless my family. You can keep your paper. And I bless your family. Never, never, never. Never, never, never. Never, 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 never. Be that promise you watching.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.